Mimi kitu ambacho nimeongea na mkurugenzi mtendaji, aliniita ofisini kwake akaniambia nimekuita ili uongee ana kwa ana nikujulishe kwamba kocha mkuu tumemsimamisha mpaka pale ambapo tutakuwa na kikao tarehe 28 na yeye. Kwa hiyo kwa sasa wewe itabidi usimamie timu kwa hii wiki nzima. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo ambayo nimepewa na mkurugenzi mtendaji.
Tulikuwa na mapumziko ya siku mbili, kwa hiyo tumefanya mazoezi tu katika kurudisha mwili katika hali yake ya mazoezi. Kuhusiana na swala la michezo ya kirafiki mpaka sasa hiyo taarifa sina. Kitu ambacho natakiwa ni kudili na timu katika wiki hii. Yale mengine ambayo yametokea katika wiki ambapo tunasubiri kwa maamuzi ya uongozi baada ya kikao na bosi Patrick.
Labda leo hii umepewa nafasi ya kukinoa kikosi hiki kwa niaba ya kocha mkuu. Nini ambacho labda umeona kuna tofauti hasa wachezaji katika kurespond yale ambayo unawafundisha?
Mi naona tumeendelea kama kawaida tu. Obviously kuna bado unaweza kuona kwenye nyuso kwamba bado ile hali haijasettle kwenye akili za watu, bado wanaendelea kuiprocess, lakini hicho ni kitu cha kawaida. Na obviously baadhi ya mazoezi ni mageni, kwa hutegemei kwamba itafanyika mwanzoni katika intensity ile ile, lakini kadri tulivyoenda imefanyika sana. Kwa hiyo generally mimi.